Niambia. Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity. Hebu nyamaza naongea wewe kijana. Thank you, Mr. Speaker. First of all, I want to wacha niweke breaking news alafu ndio nimalize na mambo yenu. Umejua Bwana Speaker, leo nimekasirika sana. Leo nimekasirika sana na mmejua mimi huwa sikasiriki. Na haiwezi kuwa kwamba ati Orengo anasema kwamba anaita meeting ya some of the MCAs wa Siaya kusema ya kwamba Raila asiwahi kanyaga Siaya County. That is something which is unfortunate. Orengo anasema kwamba ati Raila asiwahi kanyaga Siaya.
Wewe. Raila Amolo Odinga, Orengo, who are you? Orengo, who are you?
So Mr. Speaker, that is unfortunate event that a governor anaita few of the MCAs na anaita watu wengine wadogo wadogo na vijana wengine wadogo wadogo. Umejua mimi natoka Siaya. Sasa nikiongea mambo ya Siaya, mtu wa kutoka Tanzania hafai kunipinga. So najaribu kusema hivi, mambo ya the governor of Siaya mobilizing against Raila Amolo Odinga is something which is uncalled for. It is the same person who assisted him in 2007, Mr. Speaker. 2007, there was a young man at age 27 years old, Mr. Mwanga. Ingekuwa huyu Raila Odinga, huyu Orengo angekuwa mbunge wa Ugenya Uholo constituency. That is 2007. In 2013, it was upon Raila Odinga to tell Oburu Odinga not to vie for senator, Siaya County. Mr. Speaker, in 2017, it is Raila Odinga who gave Orengo direct ticket, ODM direct ticket. Mr. Speaker, in 2022, you know very well that it was supposed to be Wajonya Gumbo to be the governor of Siaya. But Orengo was given direct ticket to be governor of Siaya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huwezi kuwa unalishwa na mtu na bado unauma. Unalishwa na bado unauma, Bwana Speaker. Idwa timanali? Idwa deya? Imenya inya. So, Mr. Speaker, we are asking those people who are in the meeting. The meeting happened today. For those wenye kwa wale hawajui. Nyinyi najua mtaona news wiki moja ijayo. Mimi na washow saa hii. The meeting happened today. And the decision was made that the governor ameanza kutishia Raila Amolo Odinga. That thing the people of Kenya will not allow. Even Raila is coming from Siaya, so you are banning someone even kuenda kwao, Bwana Speaker. Raila was born and bred in Siaya. So you are telling us that someone mwenye amekubeba baada ya wananchi kukukataa. You remember very well in 2002, the people from Ugenya constituency decided that Orengo cannot be their MP.
Yes.
We remember very well, Mr. Speaker, that the primary school called Orenga, where Orengo is voting, he got 3 votes in 2002. It was upon Raila Odinga, Ibibo Wachomare DL. It is upon Raila Odinga who came to Sega in 2007 to campaign for this individual. I'm talking to the youths. I'm talking to everyone. Mtu akikusaidia, usitembee nyuma Kusema kwamba wewe sasa umejua sana kumshinda. For those who have been hired in this bunge kupinga Raila, especially na Orengo, we are asking you that the little Orengo is giving out, there is no problem, he is giving out. And I'm glad that kitu nasema mnasikia wakisema saa hii.
Fungwa jela. Wewe pia uende ufungwe jela.
Mr. Speaker,
Unataka wewe ni handout.
igo koko bwana Wemondi, watie kuyo. Mr. Speaker, mumesikia watu wa Orengo wenye wako hapa wamesema washatumiwa yao na kwamba Raila hajawapatia yao.
Kwanza kofia. Toa hiyo kofia.
Mr. Speaker, that is uncalled for, and we are calling Kenyans of goodwill.
Utatoroka.
We are calling Kenyan of goodwill to make sure that people like Orengo never send to anything beyond tomorrow. He should not assent to anything. You cannot say that Raila should not go to Siaya. This is an individual from Siaya. So Mr. Speaker, I don't want to talk much, but I'm calling upon all youth. Hata huyo Orengo tutaona kama atakuja Nairobi. How can you say that Raila asikaende Siaya? We are also thinking asikuje Nairobi. Hey, thank you, Mr. Speaker. Atieko. To kik iwach about Orengo, wach mari.
Ano ng'ane duo kero mang'ino. Okan. Asante sana mwenyekiti kwa nafasi yako. Kwa jina naitwa John Jomabei. Naenda moja moja kwa mjadala. Ya kwanza, kuwakilisha Wetangula badala ya Kindiki. Hii inaonyesha kuwa watu wa Mlima Kenya kwa sasa hivi venye tunazungumza, sisi tukiwa kwa mrengo tofauti tofauti, mnajua saa hii chenye inazungumziwa huko Mlima Kenya ni tofauti. Watu wa Mlima Kenya saa hii idadi juu yao hawako na William Ruto. Sasa William Ruto anapiga hesabu, anajua vizuri sana hatazoa kura nyingi kutoka maeneo ya kati, atazoa ndoo kutoka eneo ya Mount Kenya Mashariki, pale pale ambayo nani anatoka, Kindiki anatoka. Lakini ukiangalia hizi eneo, kaunti kama Tharaka Nithi ambaye imebeba kabila ya Tharaka ambaye Kindiki anatoka, hao watu ni wachache. Sasa William Ruto akisimama na watu hao watu hawezi kumchangia pakubwa katika serikali ili aweze kupita. Saa hii kuweka Wetangula, najua Bukusu wote wataungana pamoja ili wateue mmoja yao katika hiyo sehemu ili wakilishe Waluhya kama naibu rais nchini Kenya. Hoja ya pili,
Ya tatu.
Kuteua kamishona wa IEBC, kuteua makamishona wa IEBC.
Ya tatu.
Hii inaonyesha kuwa ni dalili, inaonyesha vile vile ni demokrasia. Demokrasia au demokrasia ni mfumo wa siasa yenye uhuru wa kusema, kusikiliza na kujichagulia viongozi. Saa maana ya William Ruto kuweka Amadi katika mojawapo au wanne inaonyesha kuwa Amadi ndiye atakuwa mwenyekiti wa IEBC ili aweze kufanya vilivyo. Ataandaa uchaguzi wa huru na haki, na vile vile naomba Wakenya msiwe na wasiwasi, kwa sababu huyo mama anajua chenye atafanya. Atahakikisha kwa hizi kaunti 47 kila mtu atapiga kura na matangazo atapata vilivyo. Asanteni sana. Hoja ya tatu. Hoja ya tatu. Kwa hii nabii, I normally talk about, let me say this. We normally talk about this, about the prophecies. In Kenya, we have false prophecies. The difference between true prophecy and false prophecy. And here Kenya, we have been experienced since independence. There are a lot of false prophecies in Kenya. They told people what they wanted to hear. They paid for prophecy. They told people they have no personal appeal of God. They told people negative attitude. So for prophecies, even in church, when you go in the several church, you see you pay 10% of what you earn as your tithe. The same in that church, you normally pay 15% of your income as offering. So I'm urging Kenyans, whenever you are going in church, ensure that this church you are going, believe, and also do not follow the people, because there are several people with various ideas.
So whatever you see a prophecy is prophesies. Do not take your mind inside there. Thank you, Mr. Speaker.
Alafu huyu akimalizia kesho.